Kaka mfano wetu wa if, nimefungua faili jipya nimelisave kama if.php na hili ndo tuna kodi. Nimepaste haraka haraka kwa sababu kuokoa muda. Ukiangalia hapa nimedeclare variable yangu kama 23, nikasema nikaweka condition yangu hapa kwamba if age is greater than or equal to 18 then it output this information. Kwa hiyo if the condition has been succeed then it output information ifuatayo, vinginevyo ita output still a baby. Kwa mfano tukisave tukaangalia result hapa tunaona an adult kwamba imemeet vigezo. So kwa mfano tukabadilisha tukasema huyu mtu ana miaka 12 tuka 13, tukasema tukasave tukaangalia output hapa tunaona still a baby. Kwa hiyo tumeweza kutumia mfano if. Mbeleni tutaenda kuitumia vizuri, tunaweza kuweka multiple condition baadaye na kadhalika. Nashukuru, asanteni, twende kwenye tutorial inayofuata.